Poa.
Umependeza.
Asante.
Hivi kuanzia chini mpaka juu gharama yake ni shilingi ngapi?
I wish ungemuona aliyenifanyia haya mambo yote. Actually hii hapa gharama yake sio kubwa. Hii nguo jamani, watu wasije wakaichukulia simple, but hii nguo ni ya gharama ndefu sana.
Shilingi ngapi?
Nikisema hapo hata Tanzania watanizoom.
Au ndo kama zile za kina Gigi, wigi milioni 6, milioni 2. Kwa hiyo gauni nataka kusema kama inafika kama milioni 1.5.
Hivi unajua kwa master tunatumia gharama. Sema tu tukishasema watu wanasema oh, anajipandisha sijui nini, kitu kidogo tunakuta kitu ni yani ukishakiangalia unasema hichi sio, but ni unakuta umetoa hela ndefu kabisa. Hii gauni bana ni hela ndefu, ila siwezi kuisema. Lakini huko kwenye milioni na ulipopafika huko ni penye. Lakini makeup kama unavyoniona, I wish ungemwona makeup artist wangu yule pale amejikalisha pale.
Na nywele
Na nywele ye mwenyewe pia ndo kanivaa.
shilingi ngapi?
Hii nywele 500,000 tu, sio gharama ndefu.
Tatizo watu wengi au Watanzania hawataki kuamini kwa sababu tu kwamba maisha mnayoishi kwenye usanii na maisha mnayoishi ya uhalisia ni tofauti. Utamkuta mtu anakuambia nywele kanunua milioni 2, lakini anapolala kuna godoro chini. Ni msanii huyo, kitanda hana. Ndo wengi. Tuachane na hayo. Tuzungumzie project yenu nzima ya The Scene. Hivi ile project ikoje koje? Watu wengi wanaifuatilia sana na naona mmepata shavu kwenye TV fulani hivi, mnaanza kuirusha. Hivi ile inakuwaje na mnapata tabu gani kuitengeneza scene kama ile? Maana ni kali, na naona unaongea Kiingereza mule. Ulikwenda shule?
Bana, mambo ya shule, mimi nilikwenda shule japokuwa sijamaliza.
Ulishia form ngapi?
Nilikomea tu darasa la 7 hivi.
Sasa darasa la 7, je, ulienda kwa Lasi Simba au ilikuwaje kwaje mpaka sasa hivi unapiga Kiingereza kama kile na bwana mjeshi?
Ukitaka mbona mtu yetu ila akitaka kuongea Kiingereza anaongea. Kiingereza changu actually mimi ninaweza nikasema nimejulia kwenye kusikiza music za Kiingereza sana, kuangalia movie za Kiingereza sana, japokuwa sometimes inaniwia vigumu kuelewa, but waga nalazimisha mpaka nielewe kitu, mpaka imekuja kwamba ikafikia hatua nikaanza kuongea taratibu taratibu hivyo hivyo tu, kusikiza muziki na kuangalia movie. Ikafikia hatua hizi siku za katikati nikasema ngoja nitafute mwalimu. Nimemtafuta mwalimu, so yupo kwa ajili ya kunifundisha mimi taratibu.
Kwa sasa hivi kama Shilole.
Mimi sio kama Shilole, mimi ni mimi.
Maana Shilole na Kiingereza hajui, sasa hivi kaamua kufundishwa. Atuachane na hayo, tuzungumzie Sema. Sema tuliona ilikuja kwa nguvu kubwa sana na watu wengi walikuwa wanafuatilia na wana hamu pia wakiona. Lakini mpaka sasa hivi tunaona kimya, mnakuja tu kwenye uzinduzi wa movie za watu wengine, lakini Sema mlisema mnazindulia Kenya, lakini mpaka sasa hivi kimya. Kwa nini kimya?
Sio kimya blaza, bado tuna seto vitu. Kwanza uzinduzi wa Sema unaanzia Marekani Oktoba mwezi ujao. Tukishatoka huko di Novemba tunafanya hapa Mlimani City. So watu wasubirie, sio kwamba ni kimya, no. Utaratibu uko pale pale.
Ebitoke, mimi nataka kufufua makaburi kidogo. Before nyuma tulikuwa tunakuona ukija kwenye event kama hizi, tunakuona kuna mabodyguard. Au sio, mpaka watu kwa wanakuogopa kipindi hicho na bwana mkubwa pale Ben Paul. Lakini sasa hivi hatuoni bodyguard. Kwa hiyo sasa hivi ina maana kakuamini au hauna maadui kiasi cha kwamba nakuachia unakuja tu bila bodyguards au inakuwaje?
Actually hayo mambo ni ya zamani. So tumesha sasa hivi tuna wazungu wanasema we are looking forward. Sasa hivi tunaangalia ya mbeleni, umeona? Kwa hiyo mambo ya mabodyguard sijui ya nini hayo sidhani kama nitakuwa comfortable zaidi kuyaongelea hapa.
Kwani umeachana na Ben Paul?
Hayo mambo nishasema zamani, nimeshafunga ukurasa.
Kabisa. Haya, tumzungumzie Ebitoke sasa. Ebitoke kama Ebitoke. Ebitoke kati nyuma hapa kulikuwa na kasumba ambazo zinakukabili sana kuhusiana na msanii mwenzio ambaye ametoka sasa hivi, anaitwa Mama Ashura. Hivi sasa hivi unawasiliana naye kweli?
Nani?
Mama Ashura.
Kuwasiliana naye kivipi?
Yaani kwenye simu, message nini?
Sijui.
Kwa nini?
Ah, hilo sasa no.
Kwa nini no?
Bana. I don't have answer. I don't have. I'm speechless. Something like that. Unajua vitu vingine sio vya kuuliza.
Unafaa usiulize. Pia kuna msanii mwenzenu pia alitoka pale akaulizwa unamjua Ebitoke? Akasema simjui. Unamjua Mjeshi? Akasema pia mjui. Wewe unamjua nani? Mtu mmoja hivi anaitwa, nadhani unamjua
Simjui kabisa, mseme nani?
kabisa. Ulikuwa unafanya naye kazi pamoja, umjui?
Mimi nimefanya kazi na watu wengi.
Kama
Nimeshasahau mpaka majina.
Sio kweli, huwezi kusema kwamba mtu ambaye ulikuwa unafanya naye kazi afu ukamsahau jina kabisa.
Kweli niamini mimi.
Okay, tusimzungumzie huyo. Tunaomba sasa kwa mashabiki zako tujue The Scene inakuwaje na sasa hivi wanaipataje na kitu gani kinakuja kipya kutoka The Scene.
Kipya, The Scene kwanza tutaanza kuionyesha Novemba, itaanzia kwenye TV and then tutakuwa tunaipost kwenye mitandao ya kijamii YouTube, Instagram kwetu na kwenye hiyo TV. So mashabiki wakae tu attention. Mimi nitaposti kuambia TV gani ambapo The Scene itapatikana, na waendelee tu kusubscribe kwenye channel zetu za Timamu Movies ili iwe rahisi sana kwa wanaitazama The Scene. Yeah.
Hilo neno ulilosema hapo watu wengi sana wanalikosea. Hebu sema, umesema?
Kusubscribe.
Ah, okay, asante.
Mimi niko vizuri siku hizi.
Asante.